Kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu ni kwamba kwanza nawashukuru mashabiki wamekuwa wakinipokea mara zote kama unavyosema, lakini kitu kikubwa ni kwamba nina tabia ya kufanya research. Sina tabia ya kufanya ngoma kila siku, lakini pia najaribu kuwasoma mashabiki wangu sababu wamekuwa na mimi tangu muda mrefu sana. Mara nyingi naangalia mashabiki na soko likoje na utaratibu ukoje, lakini pia game imebadilika kwa kiasi gani. Kama unaweza ukaniona kila siku nimejaribu kuwa versatile, yani nabadilika na nakwenda na wakati. Lakini kitu kikubwa ni kuangalia uhitaji wa jamii, uhitaji wa mashabiki na kitu gani ambacho mashabiki wanakuwa wanakihitaji kwa wakati huo. Kama watakuwa wanahitaji politics, unaweza kuongea politics, au jamii ilikuwa inahitaji jambo fulani, unaongea jambo fulani. Lakini kama walikuwa wanahitaji wapate nguvu, wapate strength, wapate ushauri, unawashauri. Lakini kama walikuwa wanataka uongee kwa kujisifu, unaweza kufanya kitu. Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba lazima uangalie game ikoje na unataka kutoa nyimbo kwa wakati gani. Lakini mimi kwa wimbo huu nimeutoa kipindi hiki kwa sababu nimeona kwamba wananchi wanahitaji chakula cha ubongo na kuwapa strength wale waliokata tamaa kwamba jamani, kama utapambana unapagamisa tu, unaweza kufanikiwa. Si Pagamisa ni neno la Kizulu lilikuwa linaonyesha kwamba bana, yani kama struggle continues, vitu kama hivyo, yani mapambano yaendelee, pambano unavyoweza, usikate tamaa, endelea kuwa imara na vitu kama hivyo. Ndio maana nikasema hii ni sauti kutoka ghetto mpaka mjengoni, tunaendelea kupagamisa. Maana yake ni kwamba tunaendelea kupambana, tunaendelea kuhangaika, lakini pia hatukati tamaa kwa sababu tunaamini tumezaliwa washindi. Kitu kikubwa ndio maana niliwaambia hata mashabiki wangu lazima wakubali kwamba sasa hivi sitaweza kufanya back to back kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu kazi ya kuwatumikia wananchi ni kazi ngumu. Na kwa sasa hivi pia kama una kumbukumbu nzuri na utakuwa umenifuatilia utajua kwamba Professor Jay hakai Dar es Salaam, bali nakaa Mikumi, nakaa Morogoro, nakaa Dodoma, nakaa kwenye kamati za bunge huko. Kama hapa nimetokea Mbeya ndo nimekuja Dar es Salaam leo na ni jana. Kwa hiyo kwa ajili ya kazi kama hizo. Kwa hiyo sitapata muda, studio nyingi ziko Dar es Salaam na vitu kama hivyo, kwa hiyo sitapata muda back to back. Lakini kitu kikubwa ni kwamba changamoto kubwa ninayoipata, nakosa muda mwafaka. Mashabiki kuna wakati wananihitaji, lakini mimi niko nimebanwa kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Maana unapokuwa mbunge unakuwa ni kiongozi wa kitaifa, unaenda kutunga sheria, unaenda kusimamia wananchi na kuwa mwakilishi wa wananchi, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo unapopata muda kama hivi, unaambia mashabiki, jamani, mliniita na mimi nimeitika, pateni hiki ambacho nimekifanya na kitu kama hicho. Nashukuru sana wamenipokea vizuri. Sio? Ni chemistry tu, ni chemistry. Ni kama kuna wakati nilikuwa nafanya kazi sana na Majani, kuna wakati pia nishafanyaga kazi na kina Dunga, nishafanya kazi na kina Duke, nishafanya kazi na maproducer tofauti. Lakini kitu kikubwa msiokaa ile na Ngatuka pamoja na Kuita Njoo ile nilifanya na Club Romaniacs. Kwa hiyo ni chemistry tu kwa wakati, unaangalia na producer ambaye anaweza akakutoa sehemu akakupeleka sehemu nyingine. Touch nimefanya naye ngoma mbili, nimefanya naye Kibabe, lakini sasa hivi pia Pagamisa amefanya yeye, na sasa hivi bahati nzuri zaidi ameonyesha uwezo mkubwa sana kwa sababu hata chorus amefanya yeye. Ni mmoja kati ya maproducer bora kabisa wa sasa katika Tanzania. Unaweza ukaongelea top 20 ukakuta kwamba katika nyimbo 20, 12, 13, 15 ni za Touch. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba yuko sehemu gani. Na mimi kwa sababu nataka nifanye comeback, basi ni lazima nifanye kazi na producer ambaye kiukweli yupo kwenye rotation, yuko vizuri na wananchi wanamuelewa. Ndio maana chemistry yangu na Touch imekuwa kubwa na bado tuna mpango wa kutengeneza ngoma nyingi sana na Mr. T Touch. Wameniuliza swali zuri sana. Mashabiki wengi pia leo wameniuliza, leo tumeachia audio, lakini kitu kikubwa ni kwamba niwaambie mashabiki wangu tumesha shoot video na nimefanya na best director hapa Tanzania, Hans Kana, na tumeshamaliza. Leo tukasema tu release audio, lakini kesho au kesho kutwa tuta release video kwa ajili ya wananchi waweze kuona. Lakini tumesha shoot na tumesha edit na video tunayo mkononi, lakini tulisema kwamba hatuwezi kuzitoa zote kwa mpigo. Leo tuanzie audio, kesho au kesho kutwa tuweze kutoa video. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa video na wataikuta katika channel ya Professor Jay au channel ya Hanscana na channel nyingine ambazo ziko katika YouTube. Sio ni kama unavyosema, unajua tunavaa suti kama hapa naenda kwenye bunge la budget, naenda kukaa miezi mitatu bungeni. Lakini pia pamoja na hayo imefika kipindi tunakaa tunavaa sana masuti na vitu vingine kama hivyo, lakini maji hayaachi asili yake ya ubaridi, sio? Mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo kuna wakati lazima uvae kama mtu wa mtaani, uvae kama mwanamuziki, uvae kama mtu wa kawaida na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo leo kwa sababu nimekuja kurelease ngoma, kurelease wimbo wangu mpya, nimeona ni vyema pia nivae kama msanii na nashukuru watu wengi wamependezwa na uvaaji wangu na vitu vingine kama hivyo. Sio? Niwaambie tu mashabiki wangu wamekuwa wakiniuliza muda mrefu, Professor, album lini? Mwaka huu hauishi, nitakuwa nimeachia album yangu ya 5 inaitwa The Icon, na singles kadhaa zimeshatoka, lakini nyingine tunaendelea kumalizia kwa ajili ya kurekodi. Lakini pia nitoe wito kwa mashabiki wangu, Pagamisa imeshatoka, waingie kwenye bio yangu ya Instagram waone, lakini waingie kwenye platforms tofauti, Mkito, Boomplay, Wasafi.com na sehemu nyingine wanaweza kupata, pia YouTube wanaweza kupata, lakini pia video yangu inatoka kesho, watu wakae tayari wa support. Niwaombe sana wa support muziki wa nyumbani, wa support kitu kilicho bora, kwa sababu nimewaandalia kitu kizuri sana Kwa ajili yao, sio? Yeah. Niwaambie BASATA, kiukweli kabisa ni kweli wasanii wa Tanzania bado wanahitaji brush, wanahitaji seminar, wanahitaji kuelekezwa. Kuruka moja kwa moja na kwenda kuwafungia wanamuziki ni kitu ambacho sidhani kama ni sahihi zaidi, kwa sababu wanamuziki wenyewe wana struggle wenyewe kwa njia ambayo wametoka huko mpaka hapo alipofikia. Mtu amewekeza kwenye muziki wake, afu baadaye ukamwambia na kufungia wimbo wako au na kufungia usifanye tamasha kwa mwaka, kwa miezi 6, kwa vitu kama hivyo, ni adhabu kubwa sana. Niwaombe tu BASATA wajaribu kuangalia na kureason kwamba hawa wasanii wa Tanzania wanahitaji seminar, wanahitaji uelewa, lakini pia wanahitaji kupata maelezo, kwa sababu BASATA ni kama wazazi, ni kama walezi, wanaweza kuwaelimisha na wasanii watakuwa waelewa, kwa sababu sasa hivi sanaa imekuwa inaajiri watu wengi sana, especially vijana, na nchi yetu ya Tanzania 70% ni vijana. Unapowafungia vijana ambao wameajiri wengine, watu wengine nyuma yao, unakuwa unasababisha lile tatizo la ajira liendelee sana, na watu watarudi kule kule kwenye kukaba na kukamatwa na kuwa magerezani na vitu kama hivyo. Niwaombe sana BASATA watoe semina elekezi, wajaribu kukaa na wanamuziki, wajadiliane, waone hapo wamekosea, hapo hawajakosea, alafu baadaye wakati wanamuziki wameshapata uelewa wa pamoja na BASATA nini kizuri nini kibaya, basi wajue kitu gani ambacho kitakuwa, kwa sababu kwa watu kama BASATA wengi ni watu wazima na wengi ni kama wazazi, ni kama walezi, ni kama nini. Wanaweza kachukulia kitu kingine cha kawaida tu au kwa jinsi walivyotafsiri wenyewe akaona mtu ametukana au amefanya kitu tofauti, lakini kwa maisha ya sasa na muziki wa kizazi kipya na mashabiki wengi ni vijana, tafsiri yake ni tofauti na wenyewe walivyo. Kwa hiyo wanahitaji research ya kina kujua kwamba hiki kitu ni kweli sahihi au hiki kitu kweli mtu amekosea au ana dhamira ya kufanya kitu kingine. Nadhani wito wangu kwamba BASATA wajaribu kukaa sana na wanamuziki, wajaribu kukaa na wadau wa muziki na media ili waweze kupata maelezo na uelewa wa pamoja ili tuweze kusongesha muziki wetu, kwa sababu naamini hata BASATA ni yao ni kusaidia Watanzania waweze kufanya kazi vizuri na vijana wajipate kujiajiri kupitia muziki wao, sio?